Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta mtatu mkutano wa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula amepostiwa kwenye peji moja hapa ya wadaku wa Mbeya wa Tanzania. Wanakuambia tunaishi kwa umbea mjini bana. Umbea ni suna. Kwa lazima maisha ya kuongelea wenzako inafaa kweli kweli, kwa sababu inakufanya uendelee kunemeka na moyo wako uwe na burudani kabisa. Sasa imeweza kupostiwa video moja hapa ya mwanadada Paula. Kama nilivyowaambia, Paula sasa hivi bana yuko zake kule South Africa. Ameenda kule, huenda atakuwa ameenda kikazi au ameenda kula bata. Yote yanawezekana, au yote pamoja wameenda kufanya bata na kazi, yote yanawezekana. Sasa kuna video imeweza kupostiwa Paula akiwa busy zake na simu katulia, alafu inaonekana kama vile ni binti fulani ambaye hana furaha kwa wakati huo. Kwenye hiyo video anaonekana kama vile hayuko sawa. Sasa watu hapa wanakuja wanasema kwamba kuna shabiki mmoja anakuambia, yani huyu mwanamke, huyu binti, huyu dada, vitu ambavyo anaviwaza kuvifanya yeye katika maisha yake ni vitu vitatu tu. Cha kwanza ni kudanga, cha pili ni kushinda kwa simu yake, maanake ni kushinda anachezea simu. Lakini kitu cha tatu yeye anachokifanya huyu binti ni photoshoot, yani anachokiwaza yeye, hana kitu chochote, hana mikakati yoyote, hana mpango wowote wa kwamba mimi bana nitakuwa nifanye hiki niweze kujiondoa kwenye hili wimbi, labda let's say sina pesa, nataka nipate pesa. Kama ana shida na pesa, basi anatumia njia ya kudanga aweze kupata hiyo pesa. Sasa imeweza kupostiwa video, mtu angalie kwanza, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kupostiwa ya Paula akiwa ametulia zake amechill, lakini wanamwambia kwamba yeye anachowaza tu ni mizagamuo na kudanga.
Masikitiko. Pole.
Ngoja kwanza, hiki ndo nini?
Masikitiko. Pole.
Ngoja kwanza, hiki ndo nini?
Kabla kuangalia video wasema kwamba hey, kwani kafanyaje jamani? Ila akiwaga serious anakuwaga mzuri, yani anakuwaga na sura nzuri, ila akianza kucheka tu mdomo wake mimi ndo unanifanyaga nimchukie. Kwa watu nakwambia bora Paula asiwe anacheka au anakaa tu hivyo hivyo, maana akicheka kuna watu wanakereka kweli kweli, wanasema kwamba anakuwa ni mbaya sana. Lakini hata wewe uenda ukinuna unakuwa mbaya na ukicheka unakuwa mbaya, au ukicheka unakuwa mbaya, ukinuna unakuwa mzuri, yote inawezekana. Wanasema kwamba masikitiko ni kuwa Rayvanny anazidi kupaa kimataifa huku MARIOO yuko mtaani tu, kisha kila wakati hiki kisichana yuko bize kwa simu. Yaani huyu mwanamke, huyu binti anawaza vitu vitatu ambavyo yeye anavijua. Yaani udada anafikiria kudanga, kushinda kwa simu na kupiga photoshoot. Hana lingine, na hapa mimi kabisa hana lingine ambalo anafikiria. Yaani huyu ni mjinga wa kiwango cha juu sana. Wasema huyu kama huyu hata dumu kwenye hili penzi. Muda wote yuko busy na simu. Jamani, hivi hata kwa mfano akiwa kwa mume wake, kama mtu umeshazoea kukaa na masimu kila wakati, unashindwa hata kumpikia mume wako kwa sababu ya masimu. Yaani muda wote ukimwangalia huyu mwanamke yuko busy na simu, anapata muda gani wa kuongea na mume wake? Anakaa muda gani wa kumtunza mume wake zaidi ya kukaa na masimu tu hayo, kuchati na masimu? Huyu ndo maana tunasema kwamba hana akili vizuri, hajielewi. Wanasema kwamba mbona akanuna au sababu ex Vanny Boy kajaza show kule alipokuwa anapiga show. Mwanamke ameona anune, maana anajua kibunda kimeingia kingi. Kwamba Paula atakuwa amenuna kwa sababu ya Rayvanny amepiga show kule ya Albania na amejaza kwelikweli watu wengi. Kwa hiyo manake pesa ni nyingi, halafu mume wake ambaye ni mpenzi wake wa sasa MARIOO, yeye yuko busy tu, yuko humu humu nyumbani Tanzania anapambana na show za bongo za vilabuni, mara Yanga Day mara nini. Kwa hiyo Rayvanny anapiga kimataifa, mwanaume mwingine wa Paula anapiga local, si za kimataifa, ni ndani kwa ndani.
Wanasema kwamba alikuwa ana beti mkeka umechanika, ndio maana amenuna huyu mtoto, ila huyu mtoto akinunaga na kwaga mzuri jamani, tuacheni masiara. Wanasema kwamba du, ni juu ya Rayvanny msanii mkubwa MARIOO, na yeye ni kidomo tu, wala hana lolote. Yaani huyu binti ameshachanganyikiwa kabisa, akifikiria Rayvanny sasa hivi amesha move na wala hana time naye, basi moyo wake unamuuma kwelikweli, anabaki kunung'unika moyoni mwake, mwacheni aumie. Wanasema kwamba MARIOO ni mdogo lakini anatoa ngoma bomba. Nampenda kwelikweli, mimi nampenda mziki wake, napenda kazi zake zote ambazo anazifanya. Wasema tuendeni mbele turudi nyuma, PAULA ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Huyu mtoto ni mzuri tena, ni mzuri kwelikweli, yaani ni mzuri mpaka ni mzuri tena. Wasema kwamba Fahyvanny ni mzuri sana mpaka anaboa. Huyu ni huyu yule si yule Fahyvanny ni mzuri sana. Huyu PAULA hata afanye nini hawezi kumfikia hata siku moja. Wanasema kwamba kwa uzuri gani ambao yupo nao Fahyvanny? Fahyvanny ni hana uzuri wowote, labda kama unamwangaliaga kwa wenge, lakini hana uzuri ambao unauzungumzia wewe. Kaa kwa kutulia, ukae kwa kutulia, ukae kwa password. Usaacha kuongeaongea sana, mambo haya huyajui, huyawezi. Mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Wanasema kwamba hata mimi ni mzuri kuliko hata wao ambao mnawasifia. Eti wazuri gani kwanza? Kwa mfano, kwa kitu gani ambacho wapo nacho hadi mwasifie kwamba ni wazuri? Hemu acheni maneno maneno basi, acheni maneno maneno, hana uzuri huo ambao mnauzungumza ninyi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba hata mimi pia naona kabisa hakuna mwanamke mrembo kama PAULA. PAULA nakakubali sana. Kwanza kako simple, alafu pia kako safi safi. Mtasubiri mno kukashusha kabinti. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani wewe comment hapo chini sipona, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unaigusa mara moja, maana yake kwa pamoja kisha kabisa kutani on notification kila ninapopostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi. Chao.